Kwa hiyo amesema mwanzi uliopondeka yeye hata uvunja. Kwa nini? Na utambi utoao moshi yeye hata uzima. Mara nyingi Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, lakini kwa Bwana mkono mtupu unalambwa. Mwambie mwenzako, kwa Bwana mkono mtupu unalambwa. Uambie kwa Waswahili zege hailali, lakini kwa Bwana zege inalala na inapiga kazi. Haleluya. Kwa Waswahili kitumbua kikiingia mchanga hakiliki, kwa Bwana kinatafunika. Bwana asifiwe. Mnaendelea watoto wa Mungu? Kwamba kwa nini anasema mwanzi uliopondeka yeye hata uvunja? Watu wengi huwa wanakupenda ukiwa na hela, ukifilisika hawana time na wewe. Lakini Bwana anakupenda ukiwa hauna hela na ukiwa na hela. Yaani wewe ukiwa na hela, usipokuwa na hela, Bwana anakulove you. Haleluya. Yaani uwe na hela usiwe na hela, kadi ya harusi unapata. Kwa sababu kuna watu hawatumii kadi kwa sababu atachangia nini? Kwa Mungu unacho cha kuchangia katika jina la Yesu. Sasa ndo umeenda kwa jirani yako ukamuuliza, jamani, mbona umepewa kadi mimi sijapewa? Anakuambia kwa sababu haunaga nguo nzuri ya kwenye sherehe. Si unazimia? Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati maandiko anasema kwenye ile sherehe Bwana akasema nendeni njia panda na milimani mkalete nani? Wale wote ambao ni vilema, vipofu, waje wapige ubwabwa. Haleluya, haleluya. Ye Bwana anasema vyote anavikubali. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako Bwana anakukubali balaa. Mwambie tena Bwana anakukubali balaa. Haijalishi amekwambia miguu yote ya kushoto, lakini Bwana anakukubali. Unanielewa vizuri? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanakuambia mfupi kama kitunguu maji. Mwambie Bwana amekukubali kitunguu maji. Akachukua muda kukiumba. Ameniumba kwa namna ya ajabu. Haleluya, haleluya. Hajakosea huyu Bwana. Ana makusudi na mazumuni ya kwake. Ndio maana ameposti leo kwamba mwanzi uliopondeka hata uvunja. Kwa sababu anajua gharama ya mwanzi. Sasa nenda kasome, na utasoma kwenye internet, Google na sehemu nyingine. Tafuta mti wa mwanzi. Mwanzi unaitwa bamboo tree. Si ndio unaitwa hivyo? Wangapi wanaoelewa mwanzi hapa? Wangapi wanaoelewa mwanzi? Mti wa mwanzi mnauelewa? Yeah? Ni mti mmoja uko kama mua, si ndivyo? Wale wa kule Moshi tunaita matete. Mnafahamu matete? Yale manani yake, si unafahamu ile bomba lake? Mwanzi unafanana na hivyo. Sawa sawa. Sasa huu mwanzi ambao Bwana anausema kwamba yeye hata uvunja, una tabia hizi. Bamboo tree, nenda kasachi, Chinese bamboo tree ina tabia hii moja. Huu mti wa mwanzi wa China huwa unakaa, yani unapochukua mbegu yake, si unachukua mbegu unaiotesha chini, huwa inachukua miaka 4 au 3 kutoka juu. Simu na simu pale, ila kanisani tumekataza simu. Ukitoka nenda katafute kitu kinaitwa bamboo tree, Chinese bamboo tree. Huu mti unachukua miaka 3 au 4 kutoka kwenye ardhi. Lakini baada ya kuchomoza ile mbegu inachukua wiki 6 kurefuka futi 90. Inachukua wiki ngapi? Inachukua wiki ngapi? Ila kwenye ardhi ilikaa muda gani? Miaka 3 hadi 4, si ndivyo? Alafu inarefuka kwa wiki. Maana yake ni kwamba huu mti unatakiwa kwa hiyo miaka 3 4 uhakikishe kila siku unakunywa maji. Siku ukikata tamaa ya kuumwagilia ndo siku unaishia chini. Kwa hiyo inatakiwa umwagilie nini? Umwagilie. Sasa baada ya huu mti kumwagilia maji ukarefuka futi ngapi? Ukarefuka futi 90. Uliporefuka futi 90 ukadondokewa na kamti au kitu chochote ukavunjika ukalala. Wangapi wamesha kuona mgomba uliolala? Ushawahi kuona mgomba uliovunjika? Mgomba uliovunjika unaweza ukauinua tena ukawekea miti, si ndivyo? Si ndivyo?
Biblia haijasema mwanzi uliokatika. Mwambie mwenzako sio mwanzi uliokatika. Ni mwanzi uliopondeka. Kuna tofauti ya kukatika na kupondeka. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kukatika na kufanyaje? Na kupondeka. Mgomba uliokatika huwezi kuwa na maana tena. Ila kama ulipondeka ukalala, unaweza ukazalia hapo hapo. Unaelewa? Unaelewa? Lakini wengine wanaweza wakaubeba wakakatia nini? Wakakatia ng'ombe. Bwana anasema anajua matumizi ya huo mwanzi, kwa sababu gharama za kumwagilia anazijua. Gharama za kumwagilia anafanyaje? Anazijua. Kwa hiyo hawezi kukubali kirahisi rahisi tu huo mwanzi ukafia mbali. Ndio maana Mungu anakupenda ulipokuwa tajiri na ulipokuwa maskini, kwa sababu gharama ya kukuumba anaijua. Haleluya. Mwambie mwenzako gharama ya uumbaji Mungu anaijua. Anaijua gharama yako. Kwa hiyo anasema sio kirahisi, huu mwanzi nitauacha. Japo wanadamu wanaweza wakauacha, hauna matumizi kwao, lakini mimi gharama yake naijua. Kwa hiyo kama gharama yako Mungu anaijua, haijalishi ulizaliwa na miguu miwili, mmoja ukakatika, bado Bwana ana kusudi na wewe. Haijalishi ulikuwa na mume akaondoka, bado Bwana ana kusudi na wewe. Huo mwanzo umepondeka, Yesu anasema hata uvunja kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Bwana anajua gharama yako. Sijui kama mnanielewa nyinyi wapendwa. Mimi sijui kama mnanielewa. Unanielewa vizuri? Yaani Mungu anaijua gharama yako. Kwa hiyo hawezi kukuachia kirahisi. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Ndio maana anasema mwanzo uliopondeka yeye hatavunja. Lakini anasema hivi, utambi utoao nini? Utambi utoao yeye hatafanyeje? Kuna watu akishaona utambi unatoa moshi, wanasema kuisha habari yake. Kuna watu waliachwa na wake zao kwa sababu walikuwa mahututi, wanakaribu kukata nini? Anaambiwa sema tu jamani, sema tu namba zako za siri za benki. Umesikia? Anaambia sema baba, usiende na neno lolote. Haleluya, haleluya. Anamwambia sema baba, usiende na nini? Na neno lolote. Bwana anasema haijalishi ni ICU, anaweza kakuinua tena. Haijalishi walipokuweka, anaweza kakuinua tena kwa jina la Yesu. Utambi. Maana yake Mungu anachotuelekeza ni kwamba waonavyo wanadamu sivyo aonavyo yeye. Mwambie mwenzako, aonavyo mwanadamu sivyo aonavyo yeye. Haleluya, haleluya. Asitokee mtu akakudharau jinsi ulivyo, ukavunjika moyo, ukaacha kukaza mwendo, kwa sababu mwanzi uliozimika yeye Bwana ana kazi nao. Huo mtambi ambao umezima, Bwana ana kazi nao. Wanadamu hawana kazi nao, lakini Bwana ana kazi nao. Yuko wapi ambaye anasema Bwana ana kazi na mimi, hata kama wamenifukuza kazi, Bwana bado ananihitaji. Hata kama wamenitenga, Bwana bado ananihitaji. Hata kama wameniacha, Bwana bado ananihitaji. Wamenifukuza kwenye kwaya, lakini Bwana ananihitaji. Wameniambia nisimbe praise, lakini Bwana ananihitaji. Bado Bwana ananihitaji. Vile nilivyo, yeye ananihitaji. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana ana kazi na wewe. Bwana ana kazi na wewe. Bwana ana kazi na wewe. Hata kama mlipita wawili, mmoja akasifiwa amependeza, usione kwamba hauna kazi. Endelea mbele, wataonekana tu wa kukusifia. Bwana asifiwe. Huo ni muda wao na muda wako utafika. Na ndio maana mtu mmoja akasema, kutesa kwa zamu, waliokuwa matajiri jana wanatukopa leo, waliotukopa leo wametukopesha kesho. Huyo ndo Bwana tunayemwamini ya kwamba leo sio kesho na kesho sio leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Mnanielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo usiache kutembea kifua mbele ukiwa na Bwana, ya kwamba Bwana anakujua kuliko wanadamu. Amen. Wanadamu wakasema yule Yesu, si mtoto wa nani? Wa Yusufu yule seremala. Kwa hiyo wanasema kitu chema kitoki wapi? Kitu chema kitoki wapi? Kitu chema kitoki wapi? Kumbe wamejichanganya.
Haleluya. Mwambie mwenzako kuna watu wanajichanganya kwa ajili yako. Mwambie kuna watu wanajichanganya kwa ajili yako. Na ninawaambia wajichanganye zaidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Wajichanganye zaidi kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema wachanganyikiwe zaidi? Wasikuchanganye wewe, wachanganyikiwe wao. Wasikuchanganye, wachanganyikiwe. Yaani kila wakikuona waseme kwa kweli hatuamini. Kwa kweli hatuamini. Kwa kweli hatuamini. Macho ya watoke yadondoke chini, lakini Bwana amefanya. Walijua ule utambi hauna kazi, ila Bwana ana kazi nao. Wangapi wanasema bado matumizi yetu tunayaona? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anatembea amechoka, ngozi imejikunja, unamuuliza nini? Eti watu wananisema, watu wanakusema. Ehe, walivyokusema? Walivyokusema ikawaje? Bwana asifiwe. Watasema mchana
Watu wa dunia wakajiponya moyo.
Wakajiponya nini? Wakajiponya. View status ya Bwana leo inasema hautazimika kwa jina la Yesu. Walitegemea uzimike, Bwana hatakuzima. Uliposhuka kibiashara wakategemea ubaki hapo hapo, kumbe Bwana ana kusudi na wewe. Kesho yako ni bora kuliko leo. Itazame hiyo kesho kwa jina la Yesu. Itazame hiyo kesho. Unaelewa? Tunataka zile ndoto zilizofia njiani leo zifufuke kwa jina la Yesu. Zile ndoto zilizozimishwa kwa maneno ya watu leo zifufuke. Leo zifufuke. Mwambie mwenzako zifufuke leo. Mwambie zifufuke leo. Mwambie hama kutoka kwenye mguu, njoo kwenye akili. Yafahamu sana mambo haya, kwa sababu Bwana atakupa akili katika mambo. Wewe umetumia mguu kama kitega uchumi, kumbe akili inaweza ikakupa mambo mengine mengi. Piga makofi kwa Bwana. Mpe mwenzako tano za nguvu. Mwambie Bwana yupo kwa ajili yako. Mwambie Bwana yuko kwa ajili yako. Umepondeka, umevunjika, lakini yeye yupo kwa ajili yako na anafanya leo, hajawahi kukuacha. Mawazo na mitazamo ya watu yasikubadilishe mwendo. Bwana asifiwe. Thamani yako haiko kwenye macho na masikio ya watu. Umeelewa? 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 Eti mimi nahuzunika kwa sababu, alafu nyinyi sasa kina mama na kina baba mliolewa, Mungu awasaidie. Usipoiona thamani ya mke wako, bodaboda ataiona vizuri. Wanasema huko nje. Nimesikia. Nimesikia. Sina uhakika. Umeelewa? Nimesikia sina nini? Ya kwamba wewe ukisema cha nini mwenzako anasema nitakipata. Nitakipata. Ndugu yangu una bahati, haustahili hicho ulicho nacho. Bwana asifiwe. Mwambie ndugu yangu una bahati. Hivi hakuelewi? Hata kwa kazi unachokavunia hustahili. Eti anaona anastahili, eti kasoma sana. Wenzako waliweka maji kwenye karai hawajatoboa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeelewa? Mwambie mwenzako hustahili, ni huruma tu za Bwana. Na yule ambaye unamuona hastahili atahurumiwa kama wewe. Mbona wewe umehurumiwa unajidai kutembea kifua mbele? Unafikiri Mungu anakuhurumia wewe tu, wewe tu, wewe tu jana na leo? Bwana asifiwe. Eti unavunjwa moyo na yeye aliyoko kwenye ndoa anakuambia utaolewa nini? Kahurumiwa na Mungu. Mwambie kama ulivyohurumiwa na mimi nitahurumiwa. Mtumie kwenye message sasa hivi. Bwana asifiwe. Kingine kanaweza kakajiona eti kwa sababu mimi si ni mzuri sana ndio maana nimepata mume mapema, mwe huwa hedi. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa hichi? Wangapi wanakielewa hichi? Haijalishi wewe ni mwanzi uliopondeka, Bwana ana taarifa yako asubuhi ya leo ya kwamba hata uvunja na huo mtambi utoao moshi, Bwana ana matumizi nao. Alifanya kila kitu kuwa chema kwa wakati wake. Unanielewa? Alipoona kukupa miguu miwili ni sawa, akaona mwingine asimpe miguu miwili. Alipoona kukupa macho mawili ni sawa, akaona asimpe mwingine chongo, akampa mwingine chongo.
Mwingine akawa bubu. Usiogope kwa ububu ulionao. Bwana hajakosa matumizi na wewe. Mwanzi uwe umesimama, uwe umelala, Bwana ana makusudi nao. Uwe mzima, uwe umepondeka, Bwana ana makusudi nao. Sasa wewe ni nani unaanza kujikatia tamaa? Toka huko kwa jina la Yesu. Tunataka utembee kifua mbele kwa jina la Yesu. Umwambie Bwana, wewe unanijua jinsi nilivyo. Unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Mimi ninatamani kuongozwa na wewe. Nitembee na wewe. Nionyeshe thamani yangu wewe peke yako. Wewe ndio ambaye unanijua mimi. Nisikilize, wengine kama